Tumefika kukitembelea kiwanda hiki cha Saturn au SINOTRUCK hapa Kigamboni kuona wanavyoendelea na uwekezaji wao huu wa kuunganisha magari makubwa heavy duty ambayo yatakuwa yanaunganishwa hapa. Kwa hiyo tumekuja kuona wamefikia hatua gani ya uwekezaji huu wa kiwanda hiki kikubwa na muhimu ndani ya taifa letu. Tuliahidi huko nyuma na Mheshimiwa Rais amesema hata juzi wakati wa uzinduzi wa kuandika dira yetu ya taifa mwaka 2050 kwamba 2025 tulitamani kuiona Tanzania ya viwanda, tulitamani kuiona Tanzania iliyofika uchumi wa kati kiwango cha juu. Wanaotufikisha huko ni viwanda. Ndivyo dira yetu ya taifa tunayoikamilisha sasa ilivyotuambia, na huu ndio ushahidi kwamba yale anayoyasema Mheshimiwa Rais ni yana uhakika, na tunaendelea kusimamia kuona taifa letu la uchumi wa viwanda linaonekana na uchumi wetu wakati tunaweza kufikia mwaka 2025. Mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, wiki iliyopita tulikuwa na mkutano wa baraza la mawaziri wa biashara wa Afrika hapa Tanzania, na bahati nzuri taifa letu tumechaguliwa kuwa mwenyekiti kwa mwaka mmoja ujao, na hii tuliwaambia hata mawaziri wale tuliokuwa kwenye kikao kwamba Tanzania tuko tayari kuingia kwenye soko hili la eneo huru la biashara Afrika, hata kwenye upande wa magari. Mtakumbuka miezi miwili iliyopita Mheshimiwa Rais alizindua kiwanda kimoja cha kutengeneza vioo, na moja ya kioo kitakachotengenezwa ni kioo kwa ajili ya magari, ambapo kiwanda hiki kitakuwa ni sehemu, ni soko ya kiwanda kile kilichozinduliwa. Kwa hiyo tunakwenda kuihudumia Afrika kutoka hapa Tanzania, kutoka hapa nyumbani Kigamboni. Kwa hiyo tuwe tayari, ndio maana nimesisitiza uadilifu wetu, uaminifu wetu, vijana wetu kaeni tayari, njooni, ajira zipo ili muweze kufanya kazi. Tutakuwa na vijana wa Kitanzania watakaoajiriwa kwenye kiwanda chetu hiki. Ni moja ya viwanda vingi ambavyo viko hapa. Tayari tuna viwanda 10 kwenye eneo hili hili moja ambalo vinaendelea kujengwa eneo hili la Kigamboni. Ni wazi vijana wa Kitanzania waendelee kujinoa kwa ajili ya kuajiriwa kwenye viwanda vyetu hivi. Wale ambao tunalalamika ajira hazipo, Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuwasogezea ajira hizi. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwakaribisha wawekezaji kwa kiwango kikubwa hasa kwenye viwanda, na ndiyo matunda yake haya tunayoyaona leo.
Sisi kama wana Kigamboni tulipokea kwa mikono miwili sera ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya uwekezaji, na ambayo imewekewa msukumo zaidi kuhakikisha kwamba bidhaa nyingi zinaweza zikatengenezwa ndani ya nchi yetu. Na katika hili sasa hivi Kigamboni tuna viwanda zaidi ya 10 vikubwa vinavyojengwa, ikiwa ni pamoja na hichi ambacho kinakwenda kuunganisha magari makubwa ndani ya nchi yetu. Sisi kama wana Kigamboni tumewapokea, na jambo ambalo kikubwa tumelifanya ni kuhakikisha kwamba taratibu zote ambazo zinapaswa kufanyika ambazo ziko ndani ya mamlaka yetu sisi kama wilaya ya Kigamboni, kwa maana ya vibali, hivyo tumeweza kulifanya, lakini kuhakikisha na huduma nyingine za msingi, upatikanaji wa maji, masuala ya umeme, na hivi karibuni tutakamilisha utaratibu wa kuhakikisha barabara inafika hapa.
Saturn Corporation ni kiwanda ambacho kinatengeneza magari ya SINOTRUCK aina ya Howo ambayo ni heavy duty trucks pamoja na tipa ambazo zitatumika kwenye mines za Tanzania pamoja na nchi jirani. Lakini magari yetu ambayo ni heavy duty trucks yanatumika kwa ajili ya nchi yetu humu ndani pamoja na kusafirisha mizigo ambayo itaenda transit nje. Lakini pia kwa maendeleo tuliyokuwa nayo tunategemea kutengeneza magari ya aina ya trucks hizo heavy duty trucks, gari 10 na tipa 3 kwa shift moja kwa siku. Na kama tukifanya shift 3 tunategemea gari 30 na tipa 9 ambazo zitafanya kwa mwezi, tukiona tunaweza tukafanya trucks za kutosha kuweza kutumika katika maendeleo ya nchi yetu. Ajira ya wananchi wa Tanzania mpaka sasa hivi tumeajiri watu 150 hapa ambao ndio wanayotumika, lakini kwa hali inavyoenda tunaweza tukaongeza ajira kama ni shift zitaweza kufanyika ziada. Wataalamu wapo wa nje ambao wametoka China watawafundisha kwa muda wa miaka 2 wa Tanzania, ambapo baada ya miaka 2 wao wataondoka, Tutaendelea kuwepo sisi Watanzania watupu. Ningeomba vijana ambao wasomi wajitokeze, haswa mainjinia, kuja kuweza kujifunza hii taaluma mpya ambayo italeta mwamko kwa Watanzania.